So mgeni wetu yule wa kwanza ambaye tulikuwa nimekuambia atakuwepo hapa ndani ya studio, sitamtaja jina. Fursa hiyo ya kumtaja jina nitaipa mtu, lakini ameshafika ndani ya studio. Inaitwa nini? Safari ya Fursa, kitu kama hicho, ili tuweze kujua fursa alizokutana nazo, fursa alizozitengeneza kwa wale waliokutana nao, na vitu vingi tu ambavyo yeye anaamini kwamba hivi vimenifanya mimi nikafika hapa, lakini mimi nimechangia kwenye jamii, baadhi ya watu na baadhi ya vijana nao wakafika kwenye sehemu hii. So yuko ndani ya studio. Josh, tafadhali.
Pia leo na feel honored. I am privileged to introduce today's guest. Mi na Amina tumetoka mbali, au sio?
Okay.
We're talking about a passionate youth development practitioner and community leader who is part of Swahilipot Hub Foundation. As you already know, Swahilipot Hub Foundation continues to be the organization for young people to meet empowerment and transformation. I previously served as a health lead and a member of kitu fulani inaitwa YAG. Nashuku YAG ni kitu yenye Mombasa Youth Council wanajaribu ku.
Kuemulate.
We're talking about YAG, Youth Advisory Group.
Okay.
She has served as a member there, but also as a health lead. And also she serves currently as a board member at Mtongwe Vocational Training Center that contributes to demand-driven skills development and pathways that strengthen the engagement of young people. But now she serves as the Youth Engagement Officer at Swahilipot Hub Foundation. We're speaking about Amina Mahmud, who's currently here today as our guest. Shikamo. Anachukia sana nikimsalimia shikamo, anasema sikuzeeshi na kuheshimu.
Marahaba. Sipendi kuzeeshwa jamani. I'm 16 years old.
16. Leo basi tulikuwa tunaongelea
Underage.
Maina.
mambo yenu.
Ay, ay, ay.
Maina. We. Basi utabidi utuambie wewe ni Maina, utuambie hii story yenye tumeitoka kuizungumza hapa.
Tumetoka kuongelea.
Maina. Anyway, karibu sana.
Asante sana.
So
Yes.
fursa ya kukaribisha ni yeye, so itabidi ujitambulishe sasa kwa uzuri tena kwa ufasaha.
Kwa mwenye anakusikia kwa mara ya kwanza, who is Amina?
Yes.
Asante sana. Kwa majina naitwa Amina Mahmud.
Yes.
Yes.
Mimi ni mkazi wa Likoni, Mombasa. Na kwa sasa nafanya kazi Swahilipot Hub Foundation as the Youth Engagement Officer kama vile mwenzangu alivyo introduce. Yeah, I think a proud daughter to a mom and dad and a proud sister, but also always striving to ensure that I am someone whom mwingine akiniangalia anaona inspiration, anaona that zeal and motivation to continue thriving.
Okay.
Yeah.
Okay. All right.
Hii Youth Engagement Officer inamaanisha nini?
Youth Engagement Officer.
Yes.
Basically ensuring that the journey of our young people at Swahilipot inakuwa well defined in this sense.
Yes.
In every intervention ambayo tunaifanya at Swahilipot, ni kuensure kuwa tuna design in a way that it suits the young people, it speaks to the young people. Not just sitting in the boardroom and designing programs zenye zikienda huko nje zinauma nje. In this sense, we or I work with 12 young people in 4 counties to ensure that then they are the voices of young people, helping us to co-create, co-design our programs, speak about advocacy, policy matters, and also help us in terms of mobilization of young people at Swahilipot.
Yes. Yes.
So opportunities zikiwa Swahilipot, tunatumia hawa young people to reach out to the rest. Unajua sana sana ukiwa uko mtaani ukiongea na wenzako, inakuwa rahisi for them to understand any concept ama opportunity that comes in.
Yes.
So we use them as our voice in the community. We use them as watu wa kuchannel what we do at Swahilipot in the community. So they are called Youth Advisory Group members.
Yes.
Why I've said they are in 4 Counties, it is because of our new project, the Vijana to Thrive program, that then is now being implemented in Nairobi, Kitui, Kilifi, and Mombasa.
Yes. Mm.
And so in all those counties, we have 12 representatives of Youth Advisory Group.
Yes.
Yeah, so we work with them to ensure that young people are represented well in every matter.
Mm.
So engaging them in our meetings, engaging them in our co-designing workshops, going back to them to seek advice in terms of this is the struggle at the moment in projects that we're implementing. What do you think?
Mm.
What can we do?
Yes.
So at any given point, we are putting their voices as a priority so that we get to engage meaningfully at the ground.
Kabla Josh aendelee, Amina.
Mm.
Amina wa leo si Amina wa jana, na Amina wa leo hata kuwa Amina wa kesho.
Ndio.
Yes.
Sa kuna Amina wa juzi juzi, si juzi tu, juzi juzi, kabla ya Amina huyu ambaye namtizama hapa mbele yangu na anayesikilizwa na sehemu kubwa ya jamii kupitia swahilipotfm. Amina wa juzi juzi alifikaje Amina wa leo?
Waleo. Asante. Mimi nilizaliwa Likoni.
Ndio.
Reason why I'm repeating Likoni ni kwa sababu ya mtazamo ambayo any other community inaangalia Likoni.
Mm-hmm. Yes.
Ukisema Likoni unaonekana kijana ambaye probably aski, mtaa ambao it's chaotic, so but then amidst that kuna good things that come out also.
Mm-hmm. Okay.
One product is me.
Uh-huh.
Through resilience, I would say, through patience, a lot of patience.
Mm-hmm.
I did boarding schools.
Wow. You did boarding schools, not school.
Nili prefer, yeah, I went to boarding schools, both in primary,
Zote mbili?
Oh.
in high school.
Kwani ulikuwa unatoroka nyumbani, Amina?
Nilisomea boarding school.
We.
Okay.
No, so nilianza boarding school class 4, actually.
Ulikuwa unasumbua wazazi wa like peleka
Okay.
No,
boarding.
Mm.
it was about, well, family issues, nini. So boarding school was a good option for me at that point.
Okay, yeah.
Eh. So nikaenda boarding school Kwale huko, inaitwa Kwale Tumaini.
Ah. Yeah.
So nilisomea huko, lakini nilitoka class 6.
Mm-hmm.
Why nilitoka? I think my life in Kwale Tumaini was, ni mimi nilikuwa pia na strive ama na contribute towards the fee in this sense.
Oh.
Namsaidia mamangu 'cause we've grown with a mom ambaye ni mwanabiashara.
Okay. Okay.
Okay.
Biashara hizi ndogo ndogo tu.
Yeah.
Kwa hivyo alikuwa akiuza mabuyu, alikuwa akishona hivi vitambara kama mwakumbuka kitambo, makochi ya saizi wajua yamerembeshwa tayari.
Ah. Kita.
Kitambo.
Hawa najua hawawezi kumbuka.
Ah.
Hawaelewi.
Manake hata hawa.
Kwani sisi hatuko na wazazi?
Jamani, wewe si ulipata makochi tayari ni makochi.
Ngoja.
Hapana, si nilipata vitambaa.
Yeye apata moda naelewi kule kwetu kitambo.
Kwani mnafikiria nilinyambwa tu nikaingia tu?
Wait. Kwani hawa watu mbona mnatu eliminate hivyo?
Nashangaa.
Makochi si
Wajua sasa hivi mnaona kwa picha tu.
Si mnasema zile vitambaa za white zenye zilikuwa zinawekwa kwa.
Hizo hizo.
Alafu ukikaa ni kama hadi ni makosa kukaa, kiti ni ya vitambaa, kiti si ya kukaa.
Anaelewa, anaelewa. Kwa sasa wengine wanaziona kwa shosh, wakienda kwa shosh ndo
Kwa shosh ndo ataona. Town hamna hivi.
wanaziona. Exactly. So alikuwa akishona hizo embroidery,
Okay.
Okay.
vitambara vya makochi. So mimi nilikuwa like big fan of my mom.
Mm.
Na shule ilikuwa nikiongelelea. Unajua mamangu auza mabuyu matamu.
Aha.
So visiting day, mimi niko na karatasi yangu, niko na order ya mabuyu.
Mm.
Sijui kama mwakumbuka mfuko wa Marlboro. Tulikuwa tukiita Marlboro.
Aha. Nataka kuwaona.
Mi najua Marlboro moja tu.
Nataka kuwaona. Maana mlisema mwajua.
Najua tu Marlboro moja.
Wajua tulikuwa labda tunajua ni jina tu ndo hatujui.
Ulikuwa una jina gani je lingine?
Wait, maybe the name is what we lost. See those big yellow green mifuko.
Yes.
I'm on.
Ulikuwa hauiti waitwa nini? Waweza kwa ulikuwa waitwa jina jingine.
Alikuwa itwa tu karatasi ya yellow na karatasi ya green.
Shamsa utaniua. Hebu Amina tuendelee.
So Marlboro, ule mfuko wa Marlboro mamangu nakwambia, ama Rambo.
Yeah. Ama Rambo.
Ehe. So anakuja nao ule, alikuwa anaujaza mpaka juu kwa sababu nachukua orders nyingi.
Yeah.
Alafu unajua boarding school ni ile ni stocking yani ya chakula unaeka.
Mm.
So mabuyu yakija yale yote yakiingia yana order. Kila mtu ame order yake.
Mm-hmm.
Sasa najua hapo nitapata school fees na nitapata pocket money.
Yes.
Alafu kwa teachers I used to take orders za vitambara. Hivyo vitambara vya makochi.
Ah. Ah, yeah.
So naambia mamangu, wajua yuashona hivi vitambara nini. Wakati huo hatuna simu za kuonesha, ana page.
Mm.
Eh?
True.
Haiko.
So exactly. So you're like, wewe order tu utaona, ngoja akizileta. Alafu kuna mwambia mamangu, wewe tengeza samples kama nini pairs kama mbili ama tatu, njoo nazo.
Yeah.
Alafu wengine si watachukua wakiona hivi ni vizuri. So wanachukua orders, wanakuja wanatandika. So I used to get like either 3-4 orders, mamangu anakuja nazo. So mimi during visiting day, I wouldn't expect much from my mom. Yani I think first of in our lives ni kuappreciate tutatoka kwa background gani.
Mm.
So ukiappreciate tutatoka kwa background gani, inakuwa maisha yako kidogo unakuwa umeapunguza ile stress ya kuangalia Josh leo babake ameingia na gari, atakuletea vyakula. Maanake ilikuwa hiyo kitambo ukiona mtu kwenye boksi lake akifungua ana Blue Band jam, peanut butter, you're like, eh.
What?
You're like, ah, anyway, sawa. Ukifungua hivi boksi lako, ni juice ile chupa ndogo, mtu ana 5 liter ya juice.
Mm.
So you're like, anyway, ni life. Tunasonga. So that's
Visiting day waja na viga vya kuku.
kwanza nakwambia kulikuwa na student huyo alikuwa yeye akivisitiwa, babake anakuja ana feed like the whole class. The whole class will be brought gifts kama ni notebook, pens, hivo. Ana visit the
We noma.
Oh.
whole class. So it used to be nice, lakini I left then in class 6 kwa sababu of course challenge ya fees, it was expensive to stay there.
Yeah.
So mi nikamwambia mamangu badala ya kustrain sana, it is okay, wacha I go to a day school and then tuchange change for high school.
Hapa Buda yuko wapi?
Yupo.
Mm.
Anasaidia hapa na pale.
Ah, okay.
So class 6 nikaenda primary school, day school ilikuwa Kenya Navy. So nikasoma Kenya Navy, but I was from hii moja ya Navy.
Kenya Navy hii moja. Yeah.
Hiyo hiyo moja. So nikasoma huko class 6 mpaka 8. Nilivyomaliza, I still opted to go back to a boarding school kwa sababu kwanza sikufurahia dhiki za kuraukia asubuhi kukimbilia
Mm.
Kukimbilia magari nani?
magari kitambo ufike umechoka hata kabla class haijaanza. So nikasema bora nirudi boarding. So I did boarding form 1 mpaka form 4. Nilisoma Kwale Girls.
Oh, ndio nyinyi.
Yes.
We.
Nilisoma Kwale Girls tukiwa, and I did music festival, by the way. Tulifika mpaka nationals with our own composition poem.
Mwaka gani?
We, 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 we.
Mwaka gani?
Kitambo 2012, 2013,
Ah, okay.
Ah.
2011. So mimi nilimaliza 2013 in
2012? Ah, ndo nasema 2012 ulienda.
20, no, niliingia 2012, nilikuwa form 3.
Ndo ulienda hizo nationals.
Ndo tulienda nationals. Yeah.
Mm.
Zilikuwa Kisumu.
Yeah.
Yeah, kwani ulikuwa huko Barisa?
Kwani Barisa.
Mm.
Ulikuwa adjudicator.
We Barisa, sawa, yaonyesha ulikuwa. So we did, tulienda michezo. I did games, long distance running,
Wow.
Mm.
two laps, quarter quarter. Yani I think nikiwa primary and high school kwa spoti
Hey.
Mm.
kiasi. So I did that. Nakumbuka niliingia taekwondo. Huwa sometimes naambia watu niliingia, unajua nilikuwa taekwondo like for a year. But
Mm.
Oh, wow.
people are like, wewe hata ukai."
Yeah.
Okay. Sasa hapo najiuliza hapa nimekaa 2012 ulienda, ilikuwa Pentecostal hizo zilifanyika.
Mm.
Yeah, ilikuwa Pentecostal Church National zilifanyika hapo.
Yeah.
Huku kwenye mambo ya drama na nini, kuimba huku, taekwondo, yes, mbio bado pia huko.
Mm.
Why? Mbona Vitu vingi kwa wakati mmoja?
So back then I was a total introvert.
Yeah.
Yani nilikuwa naogopa sana. But I appreciate the people who I think at a glance they would see the potential I have. Na ilikuwa mara kwa mara I think I would really appreciate my teachers, a shout out to them.
Okay.
Walikuwa mara kwa mara wananiangalia like, "Amina, wajua waweza kufanya hii? Amina, hebu jaribu hii." So I was like, "Okay, why, mbona anafikiria hivyo?" Alafu nasema, "Sawa, wacha tujaribu." And then you do it, you're like, "Hey, enyewe I can do it.
Ina flow hii.
I can do it."
Okay.
Alafu sasa wajua siku zote when you sit at a point ukiwa with your own thoughts, unaona, "No, I can't do this, I can't do this, I can't do this." To some of us, we need people to like remind us our strengths.
Yes.
Constantly just having someone who, and this can be random people, because in my journey, it has been random people.
Ah.
It has been random people. Mtu tu anakwambia amekuona leo. Me, when I got to class 4, sini boarding school, I was appointed as a prefect day 2 when I joined.
Day 2.
Day 2 when I joined.
Ashikilia hapo hapo.
Tuko.
Shikilia hapo hapo. Day 2 when she joined alikuwa appointed prefect. Mumark hapo hapo mahali naenda kwenye tone alafu mubookmark, alafu tukirudi sasa tunakuja tuanzie hapo.
Tuna bookmark.
Tunataka kujua safari, ndio hii tunakwambia ni safari ya fursa. Amefika form 4 pale, lakini akaturudisha kwamba watu wengi ambao wanamwambia bana hii unaweza, ndio akaturudisha kwenye mfano wa alipojiunga na shule hiyo ya msingi darasa la 4, siku ya pili akaambiwa, akateuliwa kuwa kiranja hapo sasa.
Kiranja.
Alafu sasa ndo tunaendelea, tunaanzia hapo. Yes.
Asante. So siku ya pili, nimeingia very naive, honestly. Na uoga. So nikiwa darasani, mwalimu akaingia akasema, "Amina Mahmud iko wapi?" Alafu mwalimu wangu alikuwa akipenda kuniita na majina yote mawili. "Amina Mahmud iko wapi?" Nikaamka. So in my mind najiuliza, ehe, nafanya nini jamani siku ya pili? Akaambia class, "Do you see her? So from today, Amina Mahmud will be your prefect." Okay, you can now sit. Nikakaa. Sasa nikajiuliza, hata sijui majina ya watu. Do you know how I used to write noisemakers?
Aha.
Nasema, "Wewe waitwa nani?"
And they used to be honest.
Maskini mtu aniambia jina lake, namwandika.
Lakini we ni mtiaji.
We, tuwajua tulikuwa na kitabu cha noisemakers.
Yeah.
Alafu wajua after some time tunaambiwa inakuwa collected notorious noisemaker from all those days. But anyway, apologies for my classmates.
Leo ndo una apologize. Mtu alipata trauma.
How many years back?
Waka alikuwa anaandika wale times 10.
Bwana.
Ah, yeah.
Nilikuwa naandika, lakini honestly, but sometimes ilikuwa, so I used to tell my class like this. Unajua, you know that you're not supposed to make noise. So why are you making noise? Eh? Unaambiwa unyamaze. Mwalimu amekuja hapa mara, na ilikuwa klasi yetu, nakwambia tuko hapa, staff room iko hapa.
Staff room.
So ukipiga kelele, alafu mi ndo, if I do not ensure that I am maintaining order in class, mi ndo kitaniramba. Sasa mbona kinirambe peke yangu?
Kitawaramba nyote.
So ndo hivyo. So leadership started from there.
Okay.
Ikawa hata high school when I got there, hiyo siku nimepanga laini form 1 mono, very naive, nikakuja nikaambiwa, "Wewe mbona wapanga laini na prefect hawapangi laini, wanafaa kwenda kule mbele straight?" I was like, "But I'm not a prefect." Msichana mwingine nyuma yangu akaniambia, "We nawe si ungenyamaza ukaenda ukaserve?" But I was like, "No, I'm not a prefect." So I was like, okay, people see something in me.
Yeah.
Nikawa organizing secretary na Muslim Association, nikawa prefect as well, dorm mother. So that was the journey.
Okay.
Okay.
And it built me actually.
It also built my self-esteem wakati huo.
Okay. Mm.
Kwa sababu I was like, okay, people see something in me. And I was like, okay, now if people see something in me, let me try and not letting them down.
Okay.
So nikasema sawa, tusonge. When I finished high school, I didn't get the grade I wanted.
Mm.
But I told myself, ni sawa.
Mm. Mm.
Tunasonga, maisha yanasonga.
Yeah.
And I remember people were telling me, repeat basi kama hujaridhika na grade yako. In my mind I was like, repeat.
Yeah.
I know what I went through in the 4 years.
Haiwezi.
Urepeat tena mwaka mmoja.
Haiwezi.
Hakuna story ya kurepeat. I was like, no, if there are chances out there, we will move.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So when I left, I didn't have, and I'm coming to certain thing that we do at Swahilipot, mentorship.
Yeah. Yes.
I didn't have someone to guide me in terms of careers, alternatives we have, nini.
Okay.
So option ya kwanza was I wanted to do nursing.
Mm-hmm.
Lakini with time I was like, no, it's okay. Now with my grade, I got a C minus.
Mm-hmm.
So with my grade, nilienda KMTC. Sitaisahau huyo mtu akaniambia, we na grade yako hata hatuwezi kukuaccommodate hapa.
Yeah.
Ah.
Basi at least hata sema.
Sema kwa uzuri, eh?
Exactly. I was like, sawa, you can't accommodate me, but at least tell me what are the options.
Yeah. Yes.
Mm-hmm.
Lakini nikasema ni sawa, I can't be accommodated.
Mm.
So I left. And I was asking myself, it is, and very disappointing.
It's very heartbreaking, by the way.
And that is how other young people sometimes are blocked from something. Na pia you shut them down.
Mm.
Kwa sababu if you don't give them that guidance, huyu ni mtu alikuwa haelewi, nieleze.
Mm.
And our institutions, I know we've evolved over time, really taking time to guide our young people to ensure that they are actually understanding their career options.
Mm. Mm. Okay.
So muhimu sana. Mentorship, very key. So I got someone akaniambia, wewe si ulikuwa wataka kudeal na watu.
Mm.
You see, if you do community development, you'll still mingle with people and help them grow, and you can also do in the hospital. Because mimi haja yangu sana nilikuwa nataka kufanya hospitali.
Oh, so hospitali, wewe haja yako sana ulikuwa unataka kufanya hospitali. Yeye akajua kwamba wewe unataka kudeal na watu.
Akaniambia nursing, it's a matter of care, taking care of people, nini.
Mm-hmm. Aha. Oh, yeah.
But then there's an alternative. You could do community health or you could do community development.
Mm-hmm.
So nikamuuliza community development ni ya nini? Akaniambia you will deal with organizations. At that time organizations were growing, nini, ma programs nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So akaniambia you can work in organizations, but also you can work in a hospital, in programs hizo za community.
Mm-hmm.
I was like, okay, fine, let me go for it.
Mm-hmm.
I did my 2 years diploma in Technical University of Mombasa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikamaliza 2016. Yeah, 2016 hapo.
2016, yeah. Mm-hmm.
So when I finished, I immediately volunteered in an institution.
Mm-hmm.
I started off in Kenya Red Cross as a volunteer.
Ah. That is 2016.
Yes.
Okay.
So nika volunteer Kenya Red Cross, a lot of community service tulikuwa tunafanya, na hizo first aid competitions na nini.
Mm.
But then, of course, normally you look at your interest.
Mm-hmm.
Mimi interest yangu haikuwa really kufanya ma first aid nini. So at times nilikuwa siendi kwa scenes.
Yeah. Nurse. Si nilikuwa, yeah.
Siendi. Nakwambia, we moved from nurse to become a patient. I was okay with being a patient. So I was like, yeah, it's okay.
Hey. Mm.
I think this is not my passion.
Ah.
But I was really thriving in assisting the community in terms of what their challenges are and how to move to solutions.
Yes.
Mm.
So I was like, okay, this is something, this is the path I want to take. And that's why I ventured now into organizations and doing programs to support community development.
Mm. Okay.
So I joined, and through that, there was an organization that partnered with Kenya Red Cross. Ilikuwa inaitwa I Choose Life Africa.
Mm.
It was dealing with girl child education. So I joined them.
Okay.
I joined them again as a volunteer.
Mm.
Tukakuwa mentors.
We used to mentor high school students.
Oh. So you after hapo, so courtesy of
Kenya Red Cross.
Ukajoin.
Nika join I Choose Life Africa.
Okay, so ndo hapo ukakuwa a mentor.
A mentor, yes.
Ah, okay.
So tukawa tunafanya mentorship sessions in high school. We did Coast Girls, Star of the Sea, Alfarsi, Makande.
Hiyo Alfarsi ilikuwa mwaka gani?
20 hiyo 16, 17 hapo. Yeah.
17.
2017, 2018, because 2019 nilitoka.
Yeah, okay.
So hizo times.
I wasn't around. Nilimaliza 2017.
Ulikuwa
Kwani mimi nimemuuliza
Uh-uh.
ameuliza tu
Amina.
No.
swali.
I know where that so many schools were mentioned.
Lakini jicho liko wapi?
Ah, mimi nimemuuliza Amina. Yeye ndo yatatarika kujibu.
But 2016 I was around.
Ah, okay.
Okay.
So 2016 nilikuwa nimeacha kidogo because I was given a responsibility in the office.
Okay.
So in I Choose Life Africa, the manager, actually vile niliingia nilimwambia, by the way, I'm finishing school, my diploma, but honestly sijajua nataka kuventure into nini exactly.
Okay.
So for me, I'm requesting that you give me a chance in your organization to volunteer, and so that I get to find myself and find my ground.
Amina, kuna yule ambaye anakusikiliza, sikati your thoughts process ya safari yako, but kuna yule kijana ambaye anakusikiza sasa hivi. Unajua umetaja volunteer Red Cross,
Yes.
Yes.
umetaja umekuja ukapatana na, acha nimuite Bosmith huyo wa umeitaja organization I Choose Life Africa, lakini ukafika pale ukamwambia mimi nataka kuvolunteer.
Yes. I Choose Life Africa.
So hii volunteer ina maana gani kwa yule kijana ambaye anakusikiliza? Because I believe and I have people around me, kujitolea ni ngumu. I believe hapa kila mtu ashawahi jitolea kwenye maisha yake, lakini hatajua kama alijitolea kwa sababu aspect ya kuvolunteer haiko kwenye kichwa chake.
Yes.
So umuhimu wa hilo neno kuvolunteer, umuhimu wa kujitolea kwenye safari ya mtu kimaisha
Ina maana gani?
yes.
Aya, asante. So kuvolunteer, it is to help you build your skills.
Yes.
Sometimes unamaliza shule and you quickly want to be employed.
Yeah.
I think over time at Swahilipot we've worked with employers na hawako tayari kuemploy a fresh graduate. Na hata ukiemployiwa, that pay will not be as someone who has got an experience. Na for them, you will still be learning. Okay? Because hautajua ile skill there by then. And to some of them, it feels like a burden. So for you to build that experience, volunteering for me felt like an easy entry.
Yeah.
Okay? Now, yes, it is exhausting. I volunteered for 3 years. It is exhausting, honestly.
365 times 3. Yeah.
3 years. Lakini mama alinisaidia, alikuwa akinipa fare.
Wewe uling'ang'ana, mimi nilifanya mwaka mmoja tu.
Niling'ang'ana, ilifika time nakwambia nikasema, sasa yani tuvolunteer mpaka lini? But in the process tukaja tukawa tunapewa fare.
Yes.
Tunapewa fare ya kukufikisha pale mahali, ya kukutoa, ya kukulisha hizo siku. Ilikuwa kwa mwezi tunapewa, tulianza na kupewa 5,000. I have almost similar journey with Rukia Jamal, because we volunteered in same organizations.
Oh, okay.
So 5,000 nakwambia ilikuwa tukipewa mimi na Rukia, tumeipangia, we want to buy new shoes, you feel rich.
Oh.
We used to, huyu huyu mmoja.
Rukia huu mmoja. Yule kwa viatu naye alhamdulillah. Yule naye pia anataka aje akae hapa. Naambie
Maybe
Yeah, she should.
na fashion yake ya viatu.
tukiwa hapo hapo kwa volunteer, maybe you can share with the people like one successful door volunteering has opened for you, so that you inspire them as they listen.
Yeah.
You know, they're hearing of 3 years and someone is there like, we, miaka mitatu, I cannot do that.
Where? Yes.
Maybe share like something, a very successful opportunity you've gotten through volunteering.
Yeah. So in the 3 years, For me, I built my skills in the 3 years.
Yeah.
Na sikuona umuhimu wake mpaka siku moja I applied for an opportunity. Well, not first of was not through just application, but through some people who used to see what I'm doing on ground. Someone approached me, akaniambia, by the way, organization yetu yaingia Mombasa and we'll be implementing in Likoni. So njoo, we will train you first as kama mentor to kusupport businesses nini. Alafu later on, if opportunities will be there, you'll be the first person we could consider. So I did. Nikaenda, nikasupport. Kidogo kidogo ukatokea opportunity ya kurun kama like county coordinator wa hiyo place. So I had two opportunities that came at hand during that time. In 2021, I joined Swahilipot through Mahmud, who saw one of my clip online, Facebook, tukiongelea kuhusu mambo ya menstrual hygiene nini.
Oh, okay.
So tukaonana time ya COVID during food distribution. Tulikuwako tuna lead hiyo food distribution in Likoni. So akaniona akaniambia, mi nikamfuata, tulikuwa tunajaribu kusupport msichana mwingine ambaye mamake alikuwa na cancer, so to raise funds for her. So mi nikamfata nikamwambia, "Hi mentor, my name is so and so, natokea Likoni, we have this issue." Akaniambia, "Amina, I know you." Nikamuuliza, "Wanijua? Today is the first time nakuona, yani like we are talking, I've been seeing you, but today is the first time." Akaniambia, "No, I saw you on Facebook. There was a time you were doing this." I was like, "Ah, okay." So akaniambia, "Come to Swahilipot." I was like, "Okay, fine, I'll find time to come." Nikakuja Swahilipot. Akaniambia, "Just be coming, come take part in the activities." And that is how many people come to Swahilipot. But then akawa akiniambia, if there is a meeting, if I call you, njoo. So those meetings of, and that time Swahilipot was growing, kukawa na some activities. First, I think I had an opportunity to sit in a conversation with Jen Marriott, ambassador to UK, that then saini mwingine. So those opportunities, tukawa tunaongea, ilikuwa tu ni only talking about matters young people, what they are facing, what's the solution. So through that, kukawa na GOIN was being introduced, Global Opportunity Youth Network was being introduced to Swahilipot. So we took part, and then opportunities came. That's how I started being the Youth Advisory Group member. Alafu an opportunity for now applying for a role came, I did apply. But because nilikuwa na uzoefu wa ile program, I was able to get the opportunity. Now, moving back to that volunteering, if I had not engaged myself in program implementation in all this journey, nisingekuwa na that confidence ya kuingia kwa interview na kupata ile kazi. And at that time ndio contract mbili zikatokea. Katokea hiyo ya Swahilipot.
Ndio.
I've never said this. So katokea hiyo ya Swahilipot na kukatokea hiyo nyingine. At that point I sat with the CEO wa hiyo organization nyingine, akaniambia, "Unajua, right now I want to take in someone. There is this vacancy." But for that person hakuwa very clear kuniambia, sawa, naingia, nitapata nini, ujue huku nishajua my offer, nishajua for how long I'll be there, and I loved the program.
Okay. But huku ilikuwa iko imebanwa banwa.
So huku ilikuwa unclear.
There was a lot of gray areas.
Exactly. Ilikuwa, yes. So I was like, no. I consulted my mom. Nikamwambia, "I have two opportunities, I'm not sure yani nichukue gani." Akaniambia, "Kwani so far which one do you have more information?" Kamwambia hii. Akasema, "Basi go for that one, because this other one is not yet clear. You might lose one that probably ndio your path." Ambia, "Sawa, let me take this one."
Itakuwa path ya. Then ukachukua
So that's how I found myself in Swahilipot.
Swahilipot.
But then if you look at my CV, All the times I volunteered,
Yes.
Mm.
those skills, because I ensured that I was gaining a skill. So those skills niliziinput kwa CV yangu as experiences.
Kwa CV yako, yeah.
Mm.
Unaona?
Yeah.
As experiences. Because again, as you're volunteering in a space, and just last week I was talking to Atachiz, as you're volunteering in a space, what do you want to gain in that space?
Mm.
Swahilipot is offering free internet. What are you using, or what are you doing to use it to benefit you?
Using to do.
Moving away from mimi naenda kwa ofisi, naenda kukaa, naingia Instagram, TikTok, by the time ifike jioni, there is nothing you've gained.
Na scroll. Naenda. Aya, Amina, kuna swali hapa limeulizwa. How do we as young people know that we have those mentorships and opportunities when they rise? Swali.
How do?
How do we as young people know that we have those mentorships and opportunities when they rise?
Young people.
Hivyo ndivyo swali alivyoliandika, siongezi sipunguzi.
How can we be aware of those mentorship opportunities? Maybe if we summarize, Ama.
Maybe if you
Or how do we know that we need those mentorship?
jamani, sasa hapo wajua mnataka nieke maneno kwenye swali lake.
Very good.
Okay, please, ni Saidi huyu, I think.
I clarify.
Tafadhali clarify, can you rewrite the
Mm. Yeah, restructure your question so that it's a bit more clear.
Yeah.
iweze kueleweka?
But maybe tukijibu mara mbili.
Okay, sawa.
Ya kwanza ni, how do we know of the mentorship sessions?
Yes.
Mm.
We could say, as Swahilipot, what we do is constantly talk about them.
Yes. Okay.
We are conducting community outreaches to the community. Hata leo kuna moja mi nikitoka hapa naenda, iko Likoni, talking to gatekeepers of the community, telling them of the opportunities that we have.
Okay.
Mm.
And we say that we have the mentorship sessions, a mentorship program as our foundations in Swahilipot. And so we encourage young people to come out and experience the mentorship sessions.
Mm.
And these mentorship sessions, the curriculum we are using ni curriculum ambayo pia sisi wenyewe kama staff or volunteers in the space are being taken through. So we know like how it feels going through that curriculum and what changes in your life.
Okay.
So I would approach it that way.
Okay.
First,
Hiyo ni angle ya kwanza.
Mm.
Angle ya pili.
ya kwanza. Ya pili ni, how do we know we need the mentorship sessions?
Mm.
How do you know is first you need to understand wewe mwenyewe ni vitu gani you uko tunasema write your strengths and weaknesses.
Yeah.
So what do you think are your weaknesses? From there, then your mentorship will be geared towards those working on those weaknesses. For example, my weakness could be low self-esteem. Kwamba hata leo nikisimamishwa hapa nikiambiwa niongee sijui nitaanzaje. So then for you, you need mentorship to be supported to build your self-esteem. Na kuna watu wao wasema, oh, watu waja tu kuongeleshwa sijui self-esteem sijui nini. Kuna umuhimu wake, kwa sababu ukijijua leo wewe, then you will know the direction you can take. You will actually know where your interests are. You will understand the direction you want to take. Na hata ukivolunteer, utajua exactly mi na volunteer, but this is what I'm building for how long. Then what is that I'm projecting to see in the near future?
Amina, mimi napenda upekee sana. Mnaita uniqueness, eh? Upekee wa mtu. Kitu gani ambacho kwamba kwenye hii safari yako imetengeneza fursa nyingi tu? Red Cross, jamani, samahani. Red Cross umeenda, umejitolea, lakini kaja nafasi nyingine, fursa nyingine kupitia Red Cross kwa shirika jingine, ili shirika jingine likafanya ukaonekana na Mahmud huku mmekutana, mmeongea, fursa hii ikaja na nyingine ikaja, lakini ukaselelea na hii. Ni kitu gani cha upekee ambacho kinakuja kwenye kumbukumbu yako kwenye hii safari yako ya fursa nyingi tu, lakini ukaamua ushikilie hii kitu kile kina uzito, kimekolea kama tui la kwanza, si matusa? Na nikisema hivyo wewe mtu alikoni umenielewa.
Nakuelewa kabisa. Mi ni mdigo.
Pia nielewa. Mm.
Atawaspaki ameelewa.
The uniqueness. Kwanza, kwangu ilikuwa uvumilivu.
Okay.
I think in this journey I have learned that kuwa na subra, it is also a skill.
Ah. Unaita
Resilience.
it's a skill.
It is also a skill that you need to
Wow.
Perseverance.
have. Kwa sababu naye kama hauna, utaamka asubuhi upigishe watu kelele, watukane kwa sababu ya frustrations.
Huo
Yes.
But that patience, resilience, that sawa, leo nitateseka hivi, but probably there's something good that will come out of this. And then the second ni ile ilifika muda ilikuwa siogopi kuitwa maneno ama kuambiwa ambiwa labda ubaya ama nini, kuambiwa kuwa umjinga ama huelewi, umshamba, maanake ni maneno ambayo hutokea.
Kuambiwa uko midomoni mwa watu. Maanake hilo nilikuwa nikuulize, maanake watu wengi wanaona watu wa Likoni washamba.
Yes, ni kweli. Na nishaambiwa kuwa ni mshamba. But I was like, it is okay. I know what I want to do next. And I know this will drive me to that.
Okay. Naomba dakika zangu saa 3 imeshafika hapa.
Yeah.
Nizuie.
Unatuongeza muda, sio?
Nani amekuja?
Bado.
Bado. Okay, so nitachukua dakika 5, 10 ikiwezekana.
Sawa.
Inawezekana? Okay.
Busy lady.
Well answered.
No.
Aya, ili ndio reply ya mwenye aliyeuliza swali.
Okay.
Well answered. And if so, where can we find those adverts? Do they have platforms we reach out?
Please follow us in all our pages.
Subiri. Subiri. Twende huku tukapata taarifa za habari, nisije nikapigwa konga hapa na wenye news. Taarifa nyingine ambayo kwamba tumeipokea hapa tukiingia kwenye saa ya 4 na ya mwisho ni kwamba serikali, na hapa Josh sijui utasemaje kabla turudi kwa Amina.
Yes.
Umesema viongozi wakuu nchini walidinda, walikuwa hawajatoa tamko lolote kuhusiana na sakata ya bei ya mafuta, uchukuzi, na kile kikao kimezaa matunda Josh. Kile kikao cha jana usiku kimekuja na pungufu ya shilingi 10 tena
Kwa nini? Kwa zote?
kwa
Diesel.
Kwa diesel.
diesel jamani.
Yes.
So imerudi 222.
Kwa ufupi wametoa shilingi 20.
Yes.
Hawa wanatuchezea.
Tushukuru pole pole.
Yani
Wanajua kenye tunataka.
wanataka,
Sasa hiyo shilingi 10 inarudisha fare ya mat mpaka wapi?
but kulikuwa na 10 alafu sasa imetolewa tena 10.
Lakini bei ya mat haipungui. Bei ya hali ya maisha haishuki.
For the first time, let's be optimistic kidogo, Josh.
No, at first time.
Bado unajua
Yeah.
Optimistic.
Kidogo, kidogo.
historically bei ya diesel haijawahi shinda bei ya petroli.
Yes. Ya petroli, kweli.
So hii imerudi mpaka 220
2 na 92 cents.
na mapeni hayo, lakini bei ya petroli ni 214.
Yes.
Bado haishuki.
We just need another 10 bob.
Wewe wa PS personal car wewe, au sikupati.
Oh, bado
Personal car is my fit.
No, they know what we need because out of 214 shillings, 117 shillings is the actual cost of the fuel.
Yeah. Right.
The rest 100 shillings is going to the taxes and levies. They know what we want.
But you know, we also have to run this country with those taxes as well.
Do you
So it can't be cut completely.
well, that's why mapendekezo Shamsa ambayo
Shamsa.
Hold up.
yalikuwa ni kwamba tuokoe kwa kipindi cha miezi miwili ama mitatu ama moja au miwili, to scrap hizo levies
Yes. Yes. Completely.
Zote.
for hiyo period ya 2 to 3 months, and then tukisha stabilize rudisheni adata rerere sijui nini
Right. Wait, the landing amount is, you said 17.
117.
So it should be taken down to 117.
107.
No, of course there's
No.
Oh, okay.
competitor, there's selling margin hiyo ya mwenye anauza. Hiyo tutampea because anauza. Sawa, taxes and levies, but 80 shillings in taxes and levies.
Yeah. You know, my issue is now also if they take the number too low, we'll have a hard time adjusting after the 3 months are done.
No.
That's, I know us as Kenyans will be used to that new number to a point that ikisharudi tena juu, we'll forget that we're the ones who asked for that, the 3 months to recover.
But ideally in the first space, in the yes,
Sawa, government spokesperson.
Come on.
umetumia the right term.
Sawa tu.
Shamsa, sisi.
Turudi.
Tupunguzieni lakini still.
Hapo hapo.
Eh.
Turudi hapa sasa.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni taarifa tu mpya, maanake tulikuwa tumesema jana kumekuwa na kikao, alafu rais alikuwa hiyo imetoka kwenye press conference, right?
Yes.
Inafaa kuwa sio?
Inafaa kuwa imetoka hapo because hawakuwa
Mm.
Ilianza 8.
wamezungumza. So tutafuatilia na mengine kama chumba chetu cha habari, Hamza, Jeanette and the rest watakupa taarifa kwenye taarifa za habari zinazokuja kwa kina zaidi kuhusiana na hiyo taarifa.
Mm.
Lakini kwa sasa tunarudi hapa, tuko naye Amina Mahmud, ambapo kuna lile swali Amina ukasema kwamba ulikuwa utatoa majibu. Swali lenyewe Hamza, una jina lako unamuita mgeni wetu hapa na halipendi. Well answered, and anasema, and if so, where can we find those adverts? Do they have platform we reach out? Hilo ndo swali.
Mm.
So ulikuwa unalijibu pale ndo nikakusimamisha, nikasema utajibu tukisharudi.
Yeah, ndio. So platforms Swahilipot, Swahilipot Hub, swahilipotfm, kwa sababu zote zinatangaza fursa ambazo ziko katika Swahilipot na mojawapo ni mentorship.
Okay.
Kwa hiyo please let's follow our social media pages kote, TikTok, oh, siku hizi ni, oh sorry, kuna inaitwaje Twitter siku hizi?
X.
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 X. So all through from X, Facebook, mutu follow, muangalie opportunities ambazo huwa tuna post hapo and then apply. Usiogope kuapply kwanza, na ukikosa jaribu tena mara ya pili. Maana as young people tuki apply mara ya kwanza, ya pili tunaogopa. Kuna watu wana apply mpaka mara ya 11 na hiyo ya 11 ndo anapata.
Ndio kawa zare.
Ndio.
Bandu bandu ile kumaliza gogo.
Kabisa, humaliza gogo.
Na unaweza ukaligonga jiwe mara 99 ukachoka, mwenzako akaligusa, basi akaonekana yeye ndo aliyelipasua.
Kumbe hiyo ya 100 ndo unapata. Ndio.
Now, kando na unajua umetutajia wewe ni mzaliwa wa Likoni. Shule ukaenda Kwale kule.
Kwale.
High school ilikuwa Kwale bado.
Kwale.
Avukavuka sasa ukaenda Tum kidogo, lakini bado Likoni na Tum ni kaunti ya Mombasa.
Ndio.
Kwenye hii safari yako ya fursa, kutengeneza fursa na kutengenezea wengine barabara ya fursa, ushaitoka nje ya kaunti ya Mombasa katika harakati za kuhakikisha kwamba na vijana wa maeneo mengine nao pia, kando na zile ulizotajia, nafikiri umetaja kaunti ya Nairobi, Kitui, Kilifi, alafu Mombasa bado, hizo kaunti nne. Ushaenda nje ya hiyo mipaka ambayo tumeitaja?
Naam, I think I've had an opportunity kufanya kazi na watu ama ndugu zetu Tanzania, Tanga to be specific, through hii program yetu ama initiative yetu ya Global Opportunity Youth Network,
Okay.
Yes.
ambapo Swahilipot is an anchor partner in Mombasa, Kenya. We have Tanga as a community through Tanga Yetu in Tanzania, ambayo pia ina implement the same initiative.
Okay.
Kwa hiyo nilipata fursa ku more or less coordinate activities in Mombasa and Tanga in terms of supporting young people for exchange visits.
Wow.
Lakini pia the exchange visits themselves, purpose kubwa ilikuwa ni young people to interact and understand. First of all, sana unaweza kuwa in your country ukiona kuwa opportunity labda kwa country yenu ni kidogo, pengine you feel you are at a very disadvantaged state. But if you visit others, you'll get to appreciate what is existing in your country. Sitaki kwenda sana kwa yale yaliyotokea in Tanzania, lakini the engagement was to build ourselves. First of encourage each other in terms of grabbing opportunities that are there in spaces. Na Tanga tumeweza kupeleka takriban vijana, I would say 100 closely, ili kwenda kwa I think two different trips, or rather different trips, ili kwenda kwanza kwenda ku learn with them, pili kusaidia, kwa sababu sisi tulikuwa tumeanza tayari hiyo initiative, so wao walikuwa ndio wanaanza sasa, so ni kama wana learn from us.
Okay.
Alafu pia ni kuwa like a step ahead, yale ambayo tulipitia yakawa ni lessons, challenges that probably could hinder the progress, Wao at least wasipitie the same. So kuwashika mkono, kubuild. The relationship has been for 3 years now.
Okay.
Hata hii mwaka bado we still have young people that will be supported to go. Lakini it is more or less just learning from each other on what you're going through. We've had a chance where the youth advisory group members have collaborated kuongelea masala ya narrative change.
Okay.
Yeah.
Unajua wanasema Mombasa raha, lakini Tanga kuna raha, njooni muone mambo. So and kuna miji mingi. Miji ni mingi. Naelewa Tanga ukileta Kwale Kwale, Ukunda Ukunda, Msambweni Msambweni, kidogo zinawiana, zimeoana hapo, kwa sababu ya udigo wa kule na udigo wa huku, ndugu kwa ndugu, kina Hassan Mwakinyo, kina sijui ni kina Gabo, itwaje yule jamaa mwingine wa kuact pia naye ni Mdigo, wako huko.
Naoana, Yeah. Kabisa. Kabisa, kabisa. Simjui.
Lakini miji ni mingi, mbona Tanga?
Tanga City.
Yeah.
Kwanza Tanga ni kubwa, lakini tulienda kwa city kwanza.
Yeah. Okay.
Why Tanga? Kwa sababu unajua the Join Initiative looks at a city that has got potential, but because of other challenges, for example, structural barriers, ama other things that can be tweaked to pole pole ku unlock economic opportunities for young people, that's where we go.
Mm. Yes.
So ina Tanga yenyewe tunaamini kuwa miaka ya nyuma ilikuwa na a big potential, lakini kulikuwa na viwanda vingi huko, lakini over time kulinyamaza.
Yes.
So kuenda ni kama kujaribu kuunlock, kwa sababu ukiangalia sasa hii miji mingine ndo ina grow, Dar es Salaam, Arusha ndo ina grow, lakini Tanga ikawa kidogo kumenyamaza, wenyewe wanasema kumepoa.
Okay. Ilikuwa dragged nyuma. Kumepoa sana.
Ehe.
Mm.
Tanga imepoa.
So ni kama kurevive. But actually if you go, there are places you could visit. For example, wana visiwa vidogo vidogo vingi ambapo unaweza kwenda kutembea, that can unlock tourism,
Vingi.
Yes.
opportunities for them. So ni kama kwenda kuangalia, by the way, wajua kama vijana munaweza fanya hivi hapa. Lakini also it is to look at what is the government structure looking like in terms of unlocking these systems ama these opportunities for young people.
Yes.
So pia ni kuwa na conversation na the government, just so they got to understand that this could be a potential, and if you intervene, there's a lot of opportunities you can unlock. I think in both countries we are suffering from youth unemployment, and so that is one thing that relates, na kwa hivyo tunaenda ili kusaidia hilo.
Kuna mmoja huyu bado amekuja na swali hapa, anasema mentorship ni free ama? Nauliza vile ilivyoandikwa.
Ni free, ni free.
Haya, nafikiri umejibiwa. Wewe pia unaweza ukashiriki kwenye haya mazungumzo. Okay, alright. Haya, sawa sawa. Haya, Amina,
Naam.
kwa kifupi sana utupatie kauli yako ya nguvu yenye tija kwa kijana anayekusikiliza, ukizingatia safari yako kule ulikotoka mpaka hapa ambapo kwamba umefika, ukizingatia pia wewe ni international. Yes.
Kwa vijana wenzangu, as I close, ningependa kusema kuwa tunasema kule kwetu Tanga, lifti haimpati mtu nyumbani,
Yes. Aha.
Mm.
inampata barabarani.
Akiwa barabarani na riziki ya mbwa mguuni mwake.
So alafu pia unaona vile utapeleka ndoo kwenye mfereji
Yes. Yeah.
Yes.
zijazwe maji, lakini zinajazwa maji kwa wakati wake,
Yes.
Mm.
sio hazi au line up ndoo zikaja zote at once.
Kwa pamoja.
Kwa hivyo ni msafara ambao uko nao mwisho, ama tuseme utaona mazao yake mbeleni, lakini muhimu ni usikate tamaa na uwe na like a lot of consistency towards what you're doing,
Yes. Yes.
Okay.
because if you stop then you won't realize the end. Kama vile vile tulivyosema, the 99, the 100 times is when you could see the fruit, lakini ikiwa utasita kidogo, you won't realize it.
Mm.
Kwa hiyo persistence, resilience, Consistency in everything that you do muhimu sana.
Yes.
Alafu no one will come and tell you this is what you should do.
Mm.
Lakini sometimes kuna mianga mingi, like mwangaza mwingi wa kukuonesha follow this path. In Swahilipot, we support young people to ensure that at least they end up getting job opportunities. Lakini hatutakushika mkono tukakwambia umefika hapa kunywa haya maji. Hapana.
Hii, fanya hii.
Tuna build your skills, tunakupa mentorship, kisha tunakupeleka pale kwa interview ujitete. Ndio uingie kwenye kazi.
Mwenyewe. Okay.
Mm.
Na ukiingia kazi, your discipline matters.
Mm.
If you mess up, 1,000 other young people will lose that opportunity.
It is you. Kwa sababu wewe umekuwa kielelezo chini.
Kwa sababu ya wewe mmoja uliomess.
Okay.
So please, don't give up. Najua unaweza amka asubuhi ukaona leo, what do I do next? Lakini kumbuka, kuna yule leo hakuamka. Kuna yule leo alienuka labda amepoteza mguu, mkono, jicho. Na kuna wale leo hawajui watakula nini, mpaka sahii hawajajua. So kama wewe umeamka ukapata kikombe cha chai, ni black tea, ni cha maziwa, you can do it. You can still do it. And let not your background define who you are.
Okay.
Thank you.
Asante. Tunaagana naye huyo, ameshamaliza. Hivyo hatuongezi lolote. Bana, kama utakwenda tena Tanga
Tubebe.